Anarudi kwenye jezi za kijani na njano
Au kwa sababu alipita pia Yanga.
Ama kuna nini kati ya hicho? Haji kumsifia sana Bernard Morrison.
Bernard ni mchezaji mzuri sana. Nimerudia na nitaendelea kurudia, katika miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa wanaocheza ligi ya Tanzania hivi sasa, Morrison is one of them, na anawashinda wengi katika staili yake ya uchezaji. Wachezaji wengi wa dunia ya sasa, sio tu wa Tanzania, hata huko nchi zilizoendelea, si watu wanaolipenda boksi. Yani washambuliaji wengi hupenda kucheza nje ya boksi, hasa wale wanaotokea pembeni. Bernard akizima mpira anawaza kuingia ndani ya penalty box, na ndio maana miongoni mwa wachezaji ambao katika misimu hii aliocheza hapa Tanzania amecreate penalty nyingi sana kwa klabu zake. Ana uwezo mkubwa sana wa kudribble, kuficha mpira, kuitafuta boksi, na ni mtu ambaye ana fighting spirit ya kiasili yeye mwenyewe, yani haogopi. Si mchezaji ambaye ni muoga muoga hivi. Unajua wachezaji wengi wanao uwezo huo, lakini waoga. Anafikiria akichezewa rafu, anafikiria kuumia. Bernard yeye kwake anaamini akishaingia ndani ya box, ukimgusa ni penalty, faida kwa klabu yake, kwa timu yake kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi, when it's come to talent, no doubt kwamba Bernard Morrison ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa sana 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 sana. Na sisi pia kama wapenzi wa mpira, wadau wa soka, tumeona hiyo taarifa na tunasema kila la heri kwake.
Pengine ungetamani kufanya naye kazi kwa mara nyingine?
Kutamani ni kitu kingine, lakini kuwa ni kitu kingine. Mimi ni msemaji wa klabu ya Yanga, nipo katika management ya klabu ya Yanga. Katika swala usajili nitashauri, lakini sina decision. Ushauri wangu katika hili acha ni reserve leo, kwa sababu Bernard still, pamoja na barua hiyo ambayo imekuwa public na ambayo ukisoma kiundani kama wameachana naye hivi, lakini bado anao mkataba na klabu yake. Kwa hiyo sio vizuri nikiwa kiongozi wa upande mwingine kujadili jambo lake, hasa katika hilo ulilolisema sasa hivi. Hakuna mtu wa mpira ambaye hapendi kuona mchezaji mwenye uwezo akiwa katika klabu yako.
Hakuna mtu wa mpira ambaye atapenda kuona mchezaji mwenye uwezo hayupo kwenye timu yake. Kauli ya Haji Manara akimalizia hicho, na kwa kauli yake inaendelea kutusafishia njia katika fikra za watu wengi.
Ndio nilichokuwa nakwambia. Maneno yenye tafsiri zaidi ya moja.
Na amejikanganya hapo. Unajua moja kati ya vitu ambavyo kuna wakati ukizungumza unaweza ukajikanganya kwamba ni kama wanaachana naye, na mnukuu Haji Manara, kama wanaachana naye lakini kama na mkataba hivi. Sasa ni maneno ambayo yanaleta sintofahamu. Kwa hiyo Coutinho naanza kama kuamini amini hivi.
Nimekueleza.
Kama kwanza kuamini amini. Yaani kuna mkanganyiko wenyewe wanajikanganya wenyewe. Taarifa ya Simba, ingawa mimi nimeitetea kwamba kumtakia mtu heri sio jambo baya
Si mbaya.
Lakini
kwenye karia yako, sio jambo baya. Sio jambo baya.
kuna neno linaitwa kuna neno linaitwa Edgar, Edgar,
Na kutakia kila laheri katika maisha yako, sio jambo baya. Hata kama bado unaendelea kufanya kazi katika sehemu husika.
no, kuna neno linaitwa baadaye.
Baadaye kwa mfano kama Morrison, Mona atakosa michezo yote msimu unaokuja tujui nini
Baadaye ni lini?
Tunakutakia kila la heri.
kitatokea, lakini kwa hiki ambacho amekizungumza Haji ina maana unaweza kupata tafsiri tofauti tofauti.
Picha imetokea sasa hicho kinachozungumzwa.
Na
Morrison kweli anarejea Yanga, kuna dhambi na nafasi yake ipo haipo?
Hakuna dhambi, ingawa kama binadamu itatufikirisha mara mbili. Itatufikirisha mara mbili kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walizua sintofahamu kubwa sana katika soka la nchi hii. Karume, kama nawakumbusha, mwaka jana kuna shughuli zilisimama pale mpaka kuna baadhi ya viongozi wa nchi wakaingilia kati. Kwa nini amani inatoweka kwa sababu ya huyu mtu? Umeona bwana? Picha zile za vikao, kesi ile Senzo na wenzake upande wa Yanga na kina Hersi na huku Simba kina Kita wale nani, mgonganisho huo.
Kesi ikaenda hadi kasi.
Lakini wanasema ni kama siasa tu, hakuna rafiki wa kudumu au adui wa kudumu.
Na akifanikiwa kwenda, tutathibitisha kwamba Simba kweli ni kubwa na Yanga inabidi kujengwa na Simba. Senzo anakwenda Yanga, Manara yuko Yanga, Bernard Morrison akirudi huku tena.
No, nadhani tafsiri kubwa ni kwamba vilabu vingi duniani imekuwa ni kwamba mchezaji akiwa kwenye zile rival clubs, ndio? Vilabu.